Kwa upande wa Tina bado mambo hayajakaa sawa. Tina amejaribu kujipendekeza kwa mama mkwe wake ambaye ni Mama Kelvin, yeye akijua kwamba tayari ameshaanza kupendwa. Tina ameanza kujifariji, hajui kwamba huu ni mchezo na huu mchezo ili picha lote amelitengeneza bibi Loveness. Yaani hapa kitu kilichokuwepo ni kwamba Loveness amemwambia mama yake ambaye ni mama yake na Kevi, ni mama mkwe na Loveness. Akamwambia sasa hivi unatakiwa uanze kuonyesha upendo kwa Tina, chochote anachokifanya unamsifia. Hii ndiyo plani yangu. Alafu baada ya hapo Tina tutakuja kumtimua pasipo yeye mwenyewe kuweza kujua, kwa sababu atakuwa tayari ameshajisahau na tayari tutamtafutia sababu ya kuweza kumtoa hapa ndani. La sivyo tukitumia nguvu sana mambo yataenda kwenda kombo kwa upande wetu. Basi baada ya plani ya Loveness kukaa sawa, leo Tina alikuwa amemletea zawadi Mama Kelvin ili tu kuweza kumfurahisha, na kweli Mama Kevi akaichukua ile zawadi na kuanza kuenjoy na kufurahi. Kisha akasema, mwanangu, asante sana kwa zawadi, nimefurahi. Basi bibie Tina akamwambia, ni kweli mama umefurahi? Akamwambia ndiyo, nimefurahi. Na kama unampenda bibie Loveness, tunachokuomba mwaga makopa kopa, onyesha upendo wako, usiache kusubscribe pia kwa kuonyesha upendo na kumsapoti bibie Loveness. Usiache kulike, alafu kwenye komenti yako weka makopa kopa. Basi Tina aliposikia tu Mama Kevi ameipenda ile zawadi, akaanza kujifariji na kusema yes, hapa sasa nimeshaanza kumshika mama. Huyu mama kwangu hajawahi kupindua. Laiti kama Tina angejua kwamba hili ni chezo, basi asingefanya ujinga kama huo. Tina siku zote amekuwa sio mtu wa kujiongeza, bali anakwenda tu kama ng'ombe aliyekata kamba. Basi wakati Tina anampa zawadi Mama Kevi, Loveness pia akawa anapita. Lakini wakati anapita, Mama Kevi akatoa kijembe akasema, bora hata wewe mwanangu unaniletea zawadi kuliko hao wengine, kazi yao ni kupika na kula tu, hakuna kingine chochote wanachokikumbuka ndani ya nyumba hii. Tina alifurahi sana kusikia kijembe hicho, lakini laiti kama angejua kingemgeukia yeye, sijui ingekuwaje. Basi Tina baada ya kutulia, Loveness akawa anaaga anaenda sokoni. Basi baada ya kuaga kwenda sokoni, Mama Kevi akamwambia Tina, ungeongozana na mwenzio. Tina akasema hapana, mimi siwezi kwenda mama, najisikia vibaya sana, siko sawa kabisa. Basi Mama Kevi akamwambia sawa mwanangu, pumzika tu. Tina akaaga na kwenda chumbani, Loveness na yeye akawa anatoka. Alipotoka akaenda kupita dirishani kwa Tina, lakini Tina alipoingia chumbani kwake akawa anaongea na mtu, yani ni kampuni ya kuweza kubadilisha vitasa. Akampigia simu akamwambia, naomba uje kunibadilishia kitasa kwenye chumba changu, nimepoteza funguo, kwa hiyo naomba uje sasa hivi, usichelewe, na kama ni pesa basi nitakuongezea, naomba umtume kijana wako aje sasa hivi kuifanya kazi yangu. Lakini Tina wakati anayaongea haya yote, bibi Loveness alikuwa anapita tayari amesha kwenda sokoni kwenda kuchukua mahitaji ili tu waweze kuyatumia. Lakini Dennis na Oti bado anaendelea kuota. Kama Oti basi anaendelea kuota. Hili chezo waliloweza kuchezewa sasa hivi, sijui kama kuna mtu atatoka ndani ya huu mchezo. Dennis atanasa, Oti atanasa. Oti alikuwa ametulia zake hivi.
Katika ofisi lakini nje. Mara ghafla akapita Boni. Boni alipopita tu wakasalimiana, kisha Oti akamuuliza, vipi mwekezaji anasemaje huko? Boni akamwambia mwekezaji amegoma kusaini na hata sijui tunafanyaje, yaani hapa ni balaa tu. Basi baada ya kuambiwa ni balaa tu, Oti alikuwa amefurahi sana. Boni akaaga na kuondoka zake. Oti akavuta simu saa hiyo hiyo na kumpigia Dennis na kumwambia, bosi, na habari njema, sijui uko wapi tukutane niweze kukupa habari njema. Basi Oti akatoka moja kwa moja na kwenda kukutana na Dennis. Wakati anakwenda kukutana na Dennis ili aweze kumpasha habari na kumwambia nini kinaendelea. Je, unataka kujua Kelvin ni mwamba au sio mwamba? Basi cha kufanya usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako hapo. Alafu baada ya hapo uweze kuweka makopakopa na kuweza kuweka mauaua ili kumfanya ndugu yetu Kelvin aweze kupata nguvu ya kuweza kupambana zaidi. Na hii yote ni sapoti kwa Kelvin. Basi wote tumsapoti Kelvin kwa kumwambia Kelvin, unaweza, hawa wote hawawezi kukushinda. Kelvin, wewe ni mpambanaji na umezaliwa kupambana, basi utatoboa tu. Basi Oti akaja kumwambia ndugu yetu Dennis kwamba mwekezaji amegoma na hawana tena njia nyingine. Sasa hivi wanachokifanya ni wao kutafuta mwekezaji mpya. Dennis akamwambia, hapo ndipo nilipokuwa napataka. Vipi kwanza wale watu wetu umeshawaandaa? Tukumbuke kwamba Dennis alishawaandaa watu kwamba watakuja ili waweze kujifanya wao ni wawekezaji. Kwa hiyo Dennis atawaweka watu wa uongo. Hao watu wakishajifanya wawekezaji, kisha watafanya mambo yao na kampuni itakwenda kuwa ya Dennis. Dennis anaendelea kupambana ili aweze kurudisha ule utajiri au zile mali za kuweza kumpokonya Kelvin, na sijui kama safari hii atafanikiwa, kwa sababu mwanzo aliweza kucheza, amecheza vibaya. Saizi wenzake wameshaweza kusanuka, karata zake asipozichanga vizuri basi zitamchanganya. Basi Oti alipoulizwa kwamba wale watu wako tayari, akajibu ndiyo bosi, wale watu wako tayari na tayari nimeshaweza kuandaa kila kitu. Kwa hiyo hapa tunasikilizia tu kauli yako ili watu wangu waanze kufanya kazi. Basi Dennis akamwambia tena waambie wakae watulie, kwa sababu mpaka nitakapoweza kukwambia chochote kile nitakachokwambia ukifanye utakifanya kwa wakati huo. Kwa sasa hivi waambie wakae tu watulie, ila wawe standby, kwa maana linaenda kulipuka muda sio mrefu, na hawa ng'ombe nitawameza wote, hakuna atakayeweza kupuruchuka katika mkono wangu. Yaani hapa nina furaha sana kama namuona Kelvin huko alipo. Oti, mimi na wewe tunapambana, mimi na wewe tunazidi kupigana ili kuweza kufanikisha hili. Basi mimi na wewe inabidi tutumie nguvu moja. Oti, nikwambie kitu ndugu yangu, yaani hapa leo nina furaha sana kwa taarifa ulizoniletea, zimenifurahisha sana. Nikwambie kitu Oti, hebu tunywe na tusherekee, kwa sababu hatua tuliyoweza kuifikia sasa hivi ni hatua nzuri sana. Tunywe Oti, tusherekee, tuachane na hawa vibwengo. Wanawaona wenzao vibwengo, kumbe wao ndio kunguru ambao wasiojua nini wanachotakiwa kukifanya. Kelvin inawezekana 99% Mr. Nado amesha saini mkataba na tayari ameshaanza kuwekeza, ila Dennis hajui chochote. Basi Kelvin alipokuwa anarudi nyumbani, Tina akampokea kwa bashasha huku akimwambia Kelvin, si nimesha kuomba msamaha, kwa nini usinisamee? Kelvin akamwambia, leo nina hasira, nimevurugwa, nisije nikakuvunja vunja tena, usije ukanishika, nitakuja kuvunja mpaka vidole vyako, na hapa nataka niingie ndani. Kelvin anafungua tu mlango, Tina anamwambia hiyo funguo haiwezi kufungua, wala hata usijihangaishe, funguo ninayo mimi. Kelvin akajiuliza, unayo wewe kivipi? Na kwa nini hii ya kwangu haifungui?
Tina akamwambia, ya kwako haifungui kwa sababu nimebadilisha kitasa, kwa hiyo ngoja nikufungulie uweze kuingia ndani. Tina akiwa anaendelea kuhangaika na mlango, Mama Kevi pamoja na Loveness wakiwa chumbani wanapiga stori huku wanajadiliana ya hapa na pale, lakini Mama Kevi anamwambia, yani Loveness mwanangu, naona kabisa leo Tina amekupiga bao, tena amekuacha mbali, amekufunga. Loveness anaonekana hana pressure wala hana mawazo, anamwambia sijui kama ataweza kufanikiwa na sijui kama atakuwa amenishinda, lakini naamini kabisa mimi ndiye refa wa huu mchezo na mimi ndiye nayeweza kucheza hizi game. Kwa hiyo sidhani kama Tina anaweza akanizidi chochote. Mama Kevin akawa anajiuliza, huyu mtoto kwa nini anaongea hivyo? Ngoja nikae nitulie. Basi Loveness akasema ngoja na mimi nikasikilizie show. Tina kila akifungua mlango haufunguki. Loveness akaja akamwambia, huu mlango hiyo unayofungulia sio funguo yake. Funguo yake ni hii hapa ninayo mimi. Loveness amefanyaje kuipata funguo? Sasa kuna kitu aliweza kukifanya. Wakati Tina anaaga kwenda chumbani, Loveness akazunguka nyuma ya dirisha alilokuwepo Tina chumba hicho, akamsikia Tina anampigia simu mtu wa kubadilisha vitasa. Basi kitu alichokifanya ni kuweza kumsubiri yule mtu pale getini. Alipomsubiri akamwambia, naomba unigee funguo mimi. Huyu unaenda kumpa, usimpe funguo kwa sababu huyu ni kimada wa mme wangu, wanashirikiana kunitesa. Kwa hiyo wanachotaka ni wao kuweza kuchukua funguo kubadilisha kitasa ili wanifukuze mimi. Kwa hiyo naomba unipe mimi funguo. Jamaa akamuelewa na kumwambia sawa, wewe kama mdogo wangu utanipa shilingi ngapi? Bibi akamwambia nitakupa 50,000. Basi jamaa akaingia ndani akakutana na Tina na akabadilisha kitasa vizuri, funguo akumpa bibi Tina na akamwambia usifungue sasa hivi, fungua baadaye. Wakati jamaa ameshaondoka, Tina sasa anakuja kuhangaika kufungua mlango. Yule jamaa alimpa funguo bibi Loveness, na ndio maana tumeona Loveness anaongea kwa kujiamini sana kwamba Tina hawezi mchezo. Basi hapa kisanga kipya kimeweza kuibuka. Ndinda ndinda nginga, yani sidhani kama kuna mtu anaweza akachomoka. Hapa ni vita vita. Tina atafanya nini? Kelvin atafanya nini? Loveness atafanya nini? Wewe baki hivyo hivyo uje kujionea. Tulia hapo hapo uje kujionea sasa nini kinakuja kutokea. Jambo la kufanya, usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako hapo chini. Alafu baada ya hapo ukishafanya hivyo, wewe cha kufanya weka makopakopa na malavulavu kwa sababu ya kuweza kumsapoti bibi Loveness. Hii ni kwa ajili ya kuweza kupambana, kuweza kuiweka sawa familia ya kina Kelvin. Loveness anapambana na kutaka kuiweka familia ya kina Kelvin katika njia iliyonyooka, sio huyu Tina mbana lipsi, Tina mrembo wa macho, mweka makope, mweka makucha kama kunguru. Sidhani kama ataweza kufanya mipango na kuweza kupambana kama jinsi alivyoweza kupambana bibi Loveness. Basi cha kufanya usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu uweze kuweka comment ili tuweze kuwa na familia kubwa. Wewe cha kufanya na kujua nini ambacho unatakiwa kuja kukiona baada ya hapa na kujua nini kitakuja kufuata katika episodi zinazokuja, wewe bonyeza alama ya kengele kisha weka neno all, alafu kitakachokuja kutokea baada ya vuguvugu hili, baada ya sekeseke hili, wewe ndiye utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazokuja. Cha kufanya kaa utulie mpaka mwisho ujionee nani bingwa, nani kashindwa.